Yes, bana, miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinazungumzwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bana ni story ya Diamond Platnumz, namzungumzia Nasibu Abdul pamoja na product yake au bidhaa yake mpya ambayo ni ya Wasafi Soap, ambayo kwa sasa hivi watu wengi bana wamekuwa wakiitumia, lakini promotion ni kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Utakumbuka Mwijaku pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipromote sana bidhaa ya Wasafi Soap, ni sabuni ya Wasafi, wengi wakiwa wanaizungumzia zaidi. Lakini leo nataka nikuletee za ndani kidogo pale ambapo utakumbuka au utakuwa unafahamu Diamond hii sio bidhaa yake ya kwanza. Alishakuja na bidhaa nyingi zaidi. Miongoni mwa bidhaa ambazo alishakuja nazo, alishakuja na perfume ya Wasafi, lakini pia alishakuja na karanga pia za ambazo alikuja nazo ambazo zilikuwa zimeshamenywa. Alishakuja na bidhaa nyingi sana, na hii ni kama bidhaa yake ya tatu hivi ambayo ameshakuja nayo, lakini bidhaa zote hizo zimekuwa bana hazidumu sokoni, yani zimekuwa ni bidhaa ambazo zinakuja na kupotea. Sababu kubwa hasa ambayo ilielezwa ni kimnukuu pia Baba Levo. Baba Levo alisema kwamba sababu kubwa ya Diamond kuja na bidhaa nyingi alafu zinakuwa zinafeli ni kwamba kuna watu ambao wanakuja na wanatamani kuwekeza, anawaachia, yani anawauzia, akishawauzia wanashindwa kuendeleza na mwisho siku zinakufa. So sasa hivi tuone itakuwaje kwa bidhaa hii ya sabuni ambayo Baba Levo mwenyewe amesema kwamba amemwambia Diamond asimpe mtu yeyote, ile hali bana yeye aweze kuipambania mwenyewe mpaka iweze kuwa apambanie mwenyewe mpaka bidhaa hii idumu milele na milele. So wewe unaionaje hii kwa msanii mkubwa kama Diamond anakuja na bidhaa alafu baada ya muda kidogo na shangaa inapotea sokoni, haipo tena sokoni, ukikompare pia na watu wengine ambao wanafanya biashara kubwa zaidi. Lakini amekuja na sabuni ambayo mapokezi yake pia ni makubwa by the way, lakini pia na watu wengi zaidi wamekuwa wakitamani kuifahamu zaidi bana sabuni hii ya Wasafi Soap, ikiwa makontena kibao tayari ameshashuka. Kama ulipata bahati ya kuona, mambo ni mengi sana, lakini sisi tunachokiona na tunachotarajia bana ni kuiona kwamba sabuni hii ya Wasafi Soap ikiwa inaendelea kudumu sokoni, lakini pia obstacle mbalimbali zikiwa zinaendelea bana, yenyewe iendelee kudumu ili tuweze kuona, kwa sababu ni miongoni mwa mafanikio makubwa zaidi bana kuwahi kutokea, kwa sababu kwa hapa kwetu Tanzania ni wasanii wachache sana ambao wanafanya muziki lakini pia wanafanya pia na biashara nyingine nje ya muziki. Yani wasanii ni wachache sana ambao wamewekeza bana nje ya muziki. Labda wasanii wakubwa kama tunavyomzungumzia kama Alikiba, yeye sasa hivi tunaona amewekeza kwenye media, lakini Diamond mwenyewe kawekeza kwenye media. So kwa wasanii wengine ambao tunatarajia sasa hivi nao waje na bidhaa yao au waje na biashara yao nje ya muziki ni kama Harmonize, wakina Rayvanny na wasanii pia wengine. Kwa upande wako pia umelionaje hilo? Unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini. Lakini bana, leo ni tunafahamu sasa hivi tunajiandaa kwenye masuala mazima ya kupiga kura, lakini na uandikishaji pia unaendelea. Zuchu alichokisema wakati ametoka kujiandikisha, hebu sikiliza hiki hapa.
Watanzania wenzangu, mimi leo nimeenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, na niwaambie tu hii ni haki yako ya msingi. Usije ukalalamika kiongozi wako unayemtaka wewe asipopita, maana utakuwa umeamua mwenyewe. Kwa hiyo hii ni haki yako, kiongozi anachaguliwa na wewe. Nenda sasa, hujachelewa, hakuna foleni, wajawazito mnapita bila kupingwa, watu wenye watoto mnapewa vipaumbele, wazee. Lakini wewe pia kijana mwenzangu mwenye nguvu, hakuna foleni hiyo kwa sababu mambo yameenda kielektronic. Nenda wahi, kajiandikishe sasa ili tukutane kwenye kuchagua viongozi